Yeah, kuna Director King, kuna Director Joe na kuna Director Steve Kidoti. Wote nadhani wametusupport, wamekuja hapa.
Aha. Kumbe Kidoti.
Okay.
Yeah, wote wapo.
Wote hao wameteam up kwa ajili ya kuhakikisha video inakuwa kali.
Yeah, wote wameteam up na nachoshukuru Mungu pia wote wapo in the building.
Okay. Watu timu kubwa sana iliyoingia hapa.
Nice.
Kwa watu ambao hawatuoni maybe, lakini tuna watu zaidi ya 10 humu ndani studio.
Yeah. For sure, for sure.
Hata kama unamsikia mtu mmoja au wawili wanaongea.
Mimi natamani kwanza wajua kabla hatujaenda mbali Nitamani mtu ambaye ameorganize huu mchongo kwanza ni Malengo Universe ama labda ni Nillan ama ni nani?
So ndio.
Huu issue ya Cypher kwenye moja kwa moja mimi ndo nilikuwa na idea nikaifikisha kwa Malengo, nikaifikisha Malengo Universe wakairidhia. Kwa hiyo niliorganize wasanii wote mimi kwenye kila kitu, na pia date, tarehe za ku record nikawapa. Yeah, yani nimeorganize kila kitu.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vigezo fulani ulikuwa unaviangalia vya kufanya kazi na watu kwenye hiyo cypher. Yaani kuchagua kwamba mtu gani ana fit kuwepo na vitu kama hivyo.
Kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nazingatia. Cha kwanza nilikuwa nazingatia youngs, tukutane youngs kama mayang, yani wale ambao wapya wapya kwenye game.
Okay.
Yani at least tuumizane hapo ndani.
Yeah.
So sikuwa na mipaka ya nani afanye nani asifanye. Hicho kwa nahitaji tu ni mtu kujitoa. Yeah. Kwa hiyo waliokuja kwenye cypher yetu ni watu ambao walikubali, yani walikuja kutafuta challenge na kufanya challenge.
I got you. Kwamba ulitaka fresh talent zaidi ndo mwepo humo ndani au vipi eh?
Yeah, fresh comers wale sisi wapya wapya. Yeah.
Hiyo target zinakuwa ni nini labda?
Target ni Gen Z, yani Generation Z. Yeah, na ukiangalia almost ni sisi ni wote ambao tuko kwenye hii cypher ni Generation Z, yani watu wa kuanzia 98 kwenda mbele, kwenda juu.
Basi okay, kwa maana hiyo father hatakiwi kuwepo kwenye hiyo eh? Dizolo hivi hatakiwi kuwepo, wazee wazee, si ndo maana yake?
T1.
Hatakiwi kuwepo. Which is very okay.
T1 mbona kama Gen Z naye?
Nani?
Oi.
Ah, sasa unajua
Twende taratibu, calm down, twende taratibu.
kuna vitu viwili eh?
Ilitangazwa kwani? Au ndo kama unavyosema we mwenye idea tayari ulikuwa na watu wako kwamba hawa hapa wanatosha.
Mimi nilichokifanya nilikuwa na watafuta, sikuitangaza kwa sababu nilikuwa nataka nifanye surprise, tufungue mwaka kivu. Sikutangaza, lakini ambacho nilikifanya mimi nilikuwa na wacheck at least wasanii zaidi ya 10 nimewacheck.
Kuna watu walikataa kwa maana hiyo.
Yo. Hakuna, sio walikataa, walikubali lakini hawaja show up. Kuna wengine wali show up. Mimi niliweka cypher open, unafika unasikiza buzz, unaachia space yako hii hapa kwamba wasikia labda maybe mimi buzz zangu hizi hapa, buzz za Friday hizi hapa, haya kuna space hii hapa, tisha. Mtu anasikiliza anaona noma, harudi tena.
Okay. Hawezi. Kwenye watu 10 mko watu 6, maana yake kuna 4 walikimbia.
Harudi tena.
Wakina nani hao?
Ah, siwezi kuwataja kwa kweli.
Ah, Friday amecheka.
Sasa tuambie tujue.
Friday amecheka. Friday wakina nani hao?
Ah, mimi sielewi chochote. Mimi yeah.
Ah, wewe uliitwa tu kwa muda wako.
Ndio ni kwa hiyo hawatajiki hao watu.
Uzuri kila mtu amerekodi peke yake na kila mtu ameshoot peke yake, yani hawajaonana.
Okay.
Video audio mpaka inaisha hawajaonana, video mpaka inaisha hawajaonana. Leo ndio ilikuwa wanaonana pia. Sasa
Okay.
Ndio maana tunakubana wewe.
hivyo.
Watu tunakubana wewe. Yaani tunambana huyu kwa sababu huyu yes ndio kajua tumweke nani, sijui
Hataki mimi nilichoelewa.
Yeah. Alafu unajua anapozungumzia Gen Z sio kwamba labda mimi nakuelewa, sio kwamba labda inawezekana ukazingatia umri, umri wa career ya mtu kwenye muda wa mtu kwenye games, ndio eh?
unaelewa katika hukumu.
Kwa sababu ungesema Gen Z pia ningetegemea kumuona Owen Flow Killer angekuwepo hapo ama ni aje?
Owen Flow Killer nilikuwa namhitaji pia, lakini ambacho kilikwamisha ni kwamba nilifuatilia nikaona hayupo MK.
Yeah.
Hayupo Makambako.
Yeah, hayupo Makambako. Alafu mimi na Owen Flow Killer tuna yale mawasiliano ya juu juu sana sana ya mbali.
Ah, okay. Sio ya karibu sana.
Kwa hiyo ina maana kama angekuwepo wewe ni hapa mjini Makambako pia naye tungemuona kwenye hii cypher.
Angekuwepo mngemuona, afu kama ningemrequest angekataa, mimi ningesema kwamba nimemcheki amekuja amesikiza basi kakimbia.
Amekataa.
Lakini Lakini sikumcheki kabisa kwa sababu nilifuatilia
Ehe.
Yeah.
na view status zake na view zangu, tunakomentiana tu status zile views, nikaona hayupo MK, so maybe ana vitu vyake permanent anavifanya outside, ngoja nimwache ili tufanye na ambao wanaenda.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Nillan, kwa unajua usinge kuwepo kwenye cypher zilizopita, ningesema maybe unataka kushindana na nini, unaelewa eh? Lakini umekuwepo na we saizi umeamua na we kufanya ya kwako. Lakini still kwa comment nilizopata ni kwamba unataka kushindana, kumuonyesha oya, hata usipotuweka tena, sisi tunaweza kufanya sisi wenyewe, si ndio eh? And mbaya zaidi mpaka jina, afu mmejiita Kings. Sijui unaelewa? Yaani hao ni mashindano ya hali ya juu.
Hata kuonyesha I can do this.
Yes, we can do it without you. So nataka uliweke hili sawa, maana nimekwambia interview nilikuwa naitamani.
Yeah.
Yeah.
Uliweke hili sawa, hiyo cypher ni unataka kushindana na watu au umefanya tu for love kwamba tunaweza tukakusanyika vijana tukafanya kitu ambacho hata wenzetu wanakifanya?
Hii iko hivi. Kwanza kuna yani hapa Makambako kuna watu wengi wana access kubwa sana ya kufanya cypher. Cypher sio ya mtu mmoja.
Okay.
Alafu pia cypher ni maamuzi ni kati ya makubaliano ya watu wawili mpaka zaidi. Mimi naweza nikatoka sasa hivi na Friday Friday twende tukafanya cypher. Haijalishi kuna mtu mwingine anafanya cypher, lakini tuna mazoea kwamba Makambako pana cypher moja. So mimi nikasema okay, kwa nini tusifanye na sisi cha kwetu, kwa sababu inawezekana, sio kwa ubaya.
Okay.
Na nachoshukuru kingine ni kwamba mwenye cypher ile nyingine ile ambayo pia alinishirikisha,
Yaani huwezi hata kumtaja jina sasa hivi.
anaweza kumtaja.
Ah, tumefika huko.
Mimi no, naweza kumtaja.
Okay.
Okay.
Ehe.
Yeah, mwenye cypher nyingine pia ni mtu, yani ni moja kati ya watu ambao wametoa comment positive sana na wametoa comment negative sana. Yani kote kote yupo, yani yuko 50-50.
Nani?
Ah, ambaye ni Tigwan.
Yeah.
Ah, okay.
Kwa Tigo nikatoa positive sana na negative sana.
Na negative sana. Yani katika watu ambao wamejua kuichambua cypher, Tigwa ni namba moja
Ni yeye.
Okay.
kwa sababu tupo kwenye group la The Big Cabin. Yeah, so hajawa mchoyo kushare kile ambacho anakiona kwenye ile cypher. Yeah, so pia niko proud sana kuwa kwenye group The Big Cabin, ya The Big Cabin.
Okay.
Yeah, kuna vitu vingi sana mbali ndani. Nadhani Sinju anaelewa, nikisema niseme mimi sana, huyu pia aliona comment positivity sana na negativity sana. Walimwacha yani kwenye group, yeye ndo kama aseme hivi.
Aseme.
Yani ilikuwa noma sana.
Msemaji wa site.
Msemaji wa cypher, msemaji wa hip hop yani anavyojiita.
Okay. By the way.
Zungumzia group huyo hapa.
Nice sana.
Pia kuna asilimia ambazo walikuwa wamezitoa kwamba huyu ametisha sana hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe binafsi pia ulizipokeaje kwamba zile za kusema kwamba lakini pia Tigo alisema kwamba kuna wasanii wengine ambao wapo mle ni wakali ila walioyafanya mle ndani kama wamelegea. Wewe ukuwakamia. Ukuwakazia yani studio kwamba wewe hili hapana, hii nenda karudie tena.
Ndio maana narudia kusema mimi ambacho nilikifanya niliwaita hawa newcomers ambao wanajihisi wako bora wafanye kilicho bora.
Alitoa uhuru ya.
Yani uhuru, fanya unachoona wewe kwako hichi ndio the best. Na mimi nisiwe mwongo, cypher nzima mimi ndio nilikuwa wa kwanza kutia bars mpaka namaliza. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu aliyekuja studio nilimpa ruksa kuchukua advantage juu yangu.
Ah, okay.
Kuna watu wengine walikuja na bars, anasikiliza anaona sio kweli. Mtu ambaye naweza nikasema alikuja na kutisha siku hiyo hiyo, maybe Friday Boy, Tima Boy, yeah.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo verse alikuwa anaisikiliza verse yako pale. Sasa unajua hiyo unajua kwao ni impact kwa sababu watakuwa wana nia sasa ya kukufunika, yani
Wanasikiliza verse
Yeah.
anasikiliza alafu afanye zaidi ya wewe ulichokifanya.
na mimi ndo nilitaka nione hapo, nilitaka nione nani anaweza kafurukuta kwenye bars zangu, yani mtu afurukute na nishuhudie kwamba
Na ndio nataka.
Yeah.
mimi hapa sasa kuna mtu ananifunika.
Lakini baada ya kutoka vipi? Yaani baada ya kuona wote wameshaweka verse zao.
Hawajakufunika.
Ukaonaje hapo?
Hatara.
Mwambie.
Yeah.
Hawajakufunika.
Hawajakufunika au umefunikwa?
Mimi na best rappers wangu kwenye ile cypher, siwezi kuwa mwongo.
Kama.
Unaelewa, best rapper wangu wa kwanza kabisa ni Tima Boy. Tima Boy is my best rapper kwa sababu anani inspire pia. Best rapper wangu wa pili ni Friday Boy.
Ah, usimtaje kuzaa yupo.
No, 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 ngoja nikwambie kitu kimoja.
Au simtaje Tima Boy kwa sababu
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwa best rapper haijali, sio tu mistari.
How humble you are, jinsi gani uko humble, jinsi gani una respect kazi, jinsi gani ambavyo unajitolea, yani ile ndio kuwa best rapper, kwa sababu kama tumeweza kuwa wawili hapo, huyu anafaa kuitwa best rapper.
Okay.
Yeah. Yuko humble, yuko ana respect na katia buzz, na ndo mmoja kati ya watu ambao wana scene kali sana kwenye ile cypher ni huyu, na ana buzz kali sana. Hata ukiangalia comment YouTube wanasema watu. Pia mtu wangu wa mwisho ni Dimax. Dimax ana buzz kali.
Dimax.
Yeah, amechana pale, amechana.
Singemtaja msanii wangu jamani. Ningekushangaa sana.
Okay.
Hapana, yeah, amechana.
Amechana. Sawa.
Ametisha sana.
By the way, amesema mmoja kati ya wasanii ambao wana scene nzuri kwa mimi ambaye nimebahatika kuiangalia ni Friday.
Okay.
Sawa. Friday, the idea ilikuwaje ya kuanzia we kushutiwa hospitali? Ulitaka au director ndo alitoa hizo nanile?
Na hii idea ilitoka kwa Kidoti.
Kidoti.
Yeah, tulikutana pale studio.
Kupita na upepo. Ndio. Ehe.
Of course maelekezo yalikuwa kwamba nitimbe na wanangu.
Ehe.
Tufanye moja ya scene kali sana, tutimbe na wanangu sasa. Mi wanangu ni watu harakati sana. Kwa a day ya kushuti hakuna mwanangu hata mmoja ambaye alikuwa yupo hewani.
Ah.
Kwa hiyo nikawa nimeplani kwamba nikifika tu na t-shirt ndo tunaua. Kufika pale ndo nikakutana na Kidoti,
Idea ikabadilika.
idea ikabadilika.
Okay.
Na upande wa pili pale na scene almost mbili. Tulitafuta sana yani, tulitafuta sana, Kidoti anaelewa. Tulitafuta sana yani ndio tukadondokea pale.
Ipi sasa ya hospitali?
Ile ya kama kwenye duka hivi.
Ya kama kwenye duka hivi.
Ya, ile ya hospitali ni Kidoti aliotoa wazo kwamba tufanye hivi na hivi.
Okay. Haikukati kutaka yani saizi kwamba let's say kwa sababu ulikutana na hiyo situation, director naye anataka kupita na huo upepo.
Of course na ngoma yangu ambayo mimi nilikuwa na plan iwe hivyo. Before hata sci-fi nilikuwa nimeplani kwamba kuna ngoma itakuwa ina moment kama hizo hapo.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo Kidoti alivyokuja nayo nikaona why not? Tunaweza tukaua afu tukafanya kingine kwenye hiyo ngoma, kwa sababu still inanipa tabu, kwa sababu tabu inakuja kwamba kuna watu wanahisi kama huyu anatuigizia, alikuwa anaumwa.
Anatuigizia.
Hakuwa anaumwa, ndio maana hata ilikuwa ni plank za video zao, unajua.
Okay.
Lakini niliona tunaishi nao hivi afu safi safi bado poa. Yeah.
By the way, nilikuwa nasoma comment watu ambao wamesifiwa, sio kwa ubaya, kwenye watu 6 wamesifiwa watu 4 tu, na wewe ukiwemo, Nillan akiwemo, Tima Boy na Dimax.
Yeah. Yeah.
Sawa eh? Hai, inakupa picha gani kwanza kuonekana kwenye comments jina lako linatajwa sana kwamba umeua? Alafu na unajisikiaje pia like kuna wengine hawajatajwa na mpo humo humo kwenye cypher na kuonyesha wewe ndio bora zaidi?
Ukitaja wakali wako wote unaowajua Makambako, usiponiweka umetaja listi ya vikali.
Eh?
Yaani usiponiweka mimi umetaja listi ya vikali.
Vikali. Okay.
And that's why kwenye comment zinajieleza. Kwa hiyo taja wote, mimi nakuruhusu taja wote, lakini hakikisha mimi nimo.
Wewe umo.
No matter what.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah man.
Hivi unajua ukiwa unafanya kitu sasa kwa Nillan au vipi eh? Kwa sababu umeshakuwa kwenye ile cypher nyingine ya Makambako Cypher, ndio eh?
Yeah.
Hii wakati unataka kuifanya, kitu gani ambacho ulikuwa una wish kukifanya kiwe cha kiutofauti na ile ambayo ilipita, ile ambayo ulikuwepo, si ndio?
Yeah.
Unaona kabisa kwamba hapa inabidi tu kama hawakuua wao basi tuue zaidi sisi kwenye hii hapa.
Kwanza mimi ninavyoifanya hii sikujichallenge na zile cypher zingine, ni kusahihisha hapo.
Okay.
Sikutaka kufanya challenge yoyote. Lakini nilitaka utofauti mmoja. Na kuna utofauti utauona kuanzia kwenye beat. Kila mtu anavochana beat inaenda inabadilika. Ni kitu cha kwanza ambacho niliongea na producer, nataka hii cypher kila mtu achane kwenye maadhi yake anayotaka yeye. Alafu then kitu cha pili nikasema kila mtu, tukakubaliana na madirector kwamba kila mtu atapata scene yake tofauti. Nadhani huo ni utofauti ambao sikuwa nimeupanga kuchallenge na zile cypher nyingine, lakini umejitokeza kutokana na idea ambazo tulikuwa nazo sisi kama Malengo. Yeah.
Okay.
Okay.
Mimi naomba niongee na director kidogo. Kidoti. Sogelea mic kidogo hapo. Tuongee director, we bwana, umepitia makosa ya wenzako wa cypher zilizopita black and white, wewe ukaamua kuja na ubunifu mwingine na unafanya jambo linaenda. Mambo kwanza.
Mambo kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mimi nakujua kwenye vitu vingi sana, sijawahi kujua kama ni director Kidoti.
Hapo ndo ulipochelewa sana.
Nimechelewa sana eh?
Hapo umechelewa sana. Mimi ni director, yani hicho ni kitu cha kwangu muda mrefu sana.
Au sio? Muda mrefu.
Yeah, muda mrefu sana kwa kitu acha nikae.
Okay.
Simama kwanza.
Sawa. Wakati anachukua kitu chake hapo. So Kidoti, the idea ilikuwaje? Yani why watu wanasema bwana umeamua kupita na upepo wa makosa ya wenzio alafu wewe ndo umepita kunyoosha hivyo, kutaka kufanya makosa safari hii.
Hiyo hapana, hapo naweza nikakataa kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho nilikuwa nacho mpaka nakaa na wenzangu madirector tunafanya hii kazi. Katika kari yangu sijaifanikiwa kufanya video. Yaani ile video serious kabisa hivi sijawahi. Na nilikuwa na wish sana siku nakuja kufanya kitu. Nijaribu kufanya sana kwa nguvu yangu. Yaani nijaribu kutumia akili nyingi.
Okay.
Ili kitu kifanikiwe, watu wafanikiwe kukiona. Kwa hiyo nilikuwa nimepata nafasi ya kuitwa kabisa, kupewa chance, wewe Kidoti inabidi tufanye 1 2 3. Nikaona yes.
Okay.
Wakati ndio sasa ndio maana nikaamua niwaze vitu vingi na kuweza kuvitoa moja kwa moja kushirikiana na wenzangu. Na ndio maana tukaweza kufanikiwa kufanya kitu kama hicho.
Au madirector waliopita kwa cypher zilizopita hawajawahi kulipwa. Wewe mwenzetu umelipwa hela nzuri safari hii, ndio maana umefanya kitu bora.
Hapana, naweza nikarudi kama ambavyo wenyewe wasanii wametoka kuongea. Wanavyoita sijui baadhi sijui nini nini hizo kupita kwenye midundo. Yaani kila mtu na ambacho anacho. Unaweza kuikiwa beat hii ukaimba hivi, akaimba hivi, akaimba hivi, akaimba hivi. Yaani vile ambavyo una feel na sijui nisemaje hapo.
Nakuelewa.
Au unanielewa?
Nakuelewa mimi.
Kama unanielewa.
Sawa.
Okay.
Haina shida. So yes, producer tumalizane na Kidoti hapo so kwa sababu hujawahi kufanya kazi serious na umefanya hii ya kwanza imeenda, tukutegemee kwenye kazi nyingi zaidi au ndo unataka uwe unavuta pumzi ukija na kitu hivi unatoka na kitu kikubwa?
Hapana, yani kwa sasa hivi hapa Na vitu kama vitano sita, vitu saba.
Ndio umeshaamka nao yani. Au unafanya kazi na Malengo?
Mimi nafanya kazi na yote.
Na yote.
Nafanya kazi na yote. Mradi tu mimi unipe nguvu yako na muda na uniamini basi.
Sawa.
Yani ukiniamini, kusikilizana na kwenda na muda basi. Yani mimi ukienda na muda tunafanya kazi nzuri muda wote.
Okay.
Yani napenda muda. Hivi hivi hivi.
Okay. Wakati tunamalizana na producer pale kwa dakika chache sana au vipi eh?
Ndio.
Wanetu kwa sababu wapo hapa wawili ambao wako kwenye cypher pia. Watatu bless na buzz mbili tatu au unasemaje kabla ya kuintroduce?
Haina shida. Producer.
Cypher lina changamoto nyingi, unajua kukutanisha wasanii tofauti tofauti. Sasa huyu ndo yeye ambaye amekutana na hao wote.
Okay.
Sijui wao hawajuani, lakini huyu amekutana na watu wote. Kwa hiyo hata changamoto unaweza kukuta huyu yeye anazijua vizuri.
Sessions za kurekodi. Yeah.
Kama
Bwana, kama kawa inakuwaje?
Producer nani? Ngoja kwanza. Lazima asikie producer nani?
Mimi naitwa Mdundo wa Mike au producer Mike.
Producer Mike.
Yeah.
Sawa. Producer bwana. Kwanza shout out, yani mimi nikupe hongera. Kazi ni nzuri sana.
Asante.
Even though imeanza kutolewa, lazima kama watu wanavyosema kuna mazuri na mabaya, si ndio eh? Wewe unaonaje watu ambao wamefanya nao kazi?
Mimi ni mgeni kwanza pale Malengo, nimefika mwishoni mwa mwaka jana.
Okay.
So nitoe credit kwa producer mwenzangu ambaye alianza project anaitwa Crony. Nilikuta kashapiga beat na kasha rekodi baadhi ya wasanii. So mimi ambaye nilikuja kufanya naye wa mwisho kabisa alikuwa ni Expensive. Nikamalizia na mixing na mastering.
Kama producer kwenye watu 6 waliofanya nao kazi, yupo ulisema huyu bwana huyu safi sana katika wote? So kwa ubaya.
Mimi nawakubali wote, lakini kuna watatu. Kuna huyu jamaa hapa Friday, alafu kuna Nillan na pia kuna D-Max, japokuwa sikumkuta, sikuwa na rekodi.
Friday, Ukumkuta. Okay.
Producer mwenzio alikuwa analalamika changamoto, alikwambia nini?
Yeah.
Aliyekuwa si huyu, lazima kuna zile changamoto ndugu yangu.
Changamoto.
Hakuniambia changamoto. Maana yake ni kwamba kazi ilikuwa ni kali. Kwa wasanii walikuwa wanajiweza, so hamna changamoto.
Hamna changamoto.
Naam.
Time yetu imeondoka.